Yo, what's up my people? It's Dartaarifa Entertainment and this is Da Insta Life. Bwana, na kama huja subscribe hakikisha umeminya button pale umesubscribe na kupata link na update news zote zinazo happen on Dartaarifa. Zilizo trend on trend za Dartaarifa, rapper Offset wa kundi la kina Migos amekamatwa na polisi kupitia TMZ. Imepost video clip inaonyeshwa rapper Offset alikuwa amekamatwa ni kutokana na kuwa mmoja kati ya marafiki zake alikuwa amebeba gun, na hapo ndo polisi wa Los Angeles LA waliamua kufika pale kwenye shopping center na kumkamata. Na via TMZ imeandika hivi, sorry guys, I have to speak English. Via TMZ wamesema source tell us kuwa Offset has been detained by cops after a report of a person with a gun at LA shopping center. Law enforcement source tell TMZ a call came just before 8 p.m. of a person with a gun inside the park structure at the Grove Shopping Center. Yani kuna mtu alipiga simu kabla masaa 8 yaliyopita na kuelezea kuwa kuna mtu amebeba bastola kwenye shop za LA, kupitia TMZ inasema. Na tukiendelea na story unasema we told the person who had the weapon elegant fled the scene and Offset and members of entourage have been detained. Kwa kupitia hiyo call kuwa inaonyesha kuwa huyo mtu ambaye alikuwa amebeba gun ndani ya hiyo park ya LA Shopping Center alikuwa ni mmoja ambao members wa Offset ambaye ni mwanamuziki, I mean rapper wa kundi la Migos. Na story inaendelea inasema kuwa it's not clear if Offset or anyone he was with actually had a weapon and police are currently investigating the situation. In the video obtained by TMZ, Offset can be seen in a yellow hood asking officer why he's been cuffed and the officer push the Migos rapper against in the wall. Yani bado pia hakujawa na taarifa sahihi kuwa ni kweli mmoja kati ya marafiki zake ambao wa Offset ambaye alikuwa amebeba gun, na bado polisi wa LA wanaendelea kufuatilia hilo swala. Na ukiangalia kwenye video, Offset alikuwa amevaa nini hood nyekundu na alikuwa anamuuliza askari kwa nini unanikamata, ila askari alikuwa haelewi, yani anampusha anamsukuma kwenye mkuta bado na kumwambia hivi atulie ili kwa kuendelea kumsearch. Na story inaishia kuwa we had told Offset is currently being held near the security station of the Grove. Yani Offset mpaka sasa hivi inavyosemekana bado ameshikiliwa, yuko police station. So guys, this is trending right now kuwa Offset alikuwa amekamatwa, kusadikika kuwa mmoja kati ya wenzake walikuwa amebeba gun kwenye shopping center ya LA, ila maaskari hawaja confirm na hakuna mtu ambaye aliconfirm kuwa ni kweli au si kweli, ila bado wanaendelea kuendelea kufuatilia kwa ni kweli ama si kweli. That is trending right now. Thanks for listening, thanks for watching. This is Dartaarifa Entertainment and we out.